The playlist.
Tuko na BILL NASS, Bill Nenga pamoja na WHOZU right here.
Yes, yeah.
Nenga, kwenye birthday ya Stamina uliposti na ukasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa Stamina, mistari Kwenzi, Mungu akupe umri mrefu na uje kuwa mbunge wa Morogoro.
Yeah. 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 Yeah.
Stamina akashuka tu kwa chini pale kwenye comment akatia wino kama akacheka tu hivyo, afu akasema haya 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 bwana, shukran. Ni kama vile labda wewe na Stamina kuna story story mlikuwa mnapiga, akakwambia ndoto yake ya kuja kuwa mbunge wa Morogoro.
Hapana, naona Stamina ni kati ya watu wanaowakilisha vizuri Morogoro, hususan upande wa rap. So naamini kwa namna mtu yote ambaye analipigania eneo lake ana deserve pongezi, au sio? Kwa Stamina naona Morogoro panamfaa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Ni wewe ndo ambaye ulikuja na hiyo idea au katika stori zenu walikugusia hiyo?
Mi niliona hiyo fursa kutokana na namna ambavyo wanawakilisha.
Uliona?
Napenda vile mtu anawakilisha sehemu anapotoka.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, alikuja hapa Young Dee kwenye The Playlist na by the way hiyo clip uliishare katika akaunti yako ya Instagram.
Yeah. Yeah.
D alikuwa anatoa tu mtazamo wake katika Baraza la Sanaa la Taifa kwa mtazamo wake yeye though.
Yeah. Yeah.
Akawa anasema kwamba ingekuwa vizuri kitu ambacho tumekiona kimetokea, though sio kwa yeye alivyokuwa anaisema, imetokea kwa Mwana FA, kwamba at least kungekuwepo na wawakilishi wasanii katika Baraza la Sanaa ili waweze kuwa wanaongea labda lugha moja na wasanii na vitu vya namna hiyo.
Yeah. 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 Kabisa.
Na alikutaja jina lako BILL NASS, akawa anakupendekeza huenda ungekuwepo pale, kuna setting ulikuwa unazifanya.
Kabisa.
Ulivyoiona ile na mpaka ukaishare, kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria?
Nimechukua kama acknowledgement, kwa hiyo nilipokea kwa moyo mmoja, kuona kwamba maono yake, kwanza nimpongeze Young Dee, maono yake yameweza kutimia kwa sababu Mwana FA ni msanii pia na mimi nimependezewa na hiyo. Kwa hiyo huwezi jua kutokana pia na statement kama hizo kina Young Dee na watu wengine, sababu mimi alinitumia kama mfano na nimependa mfano wake kwa sababu mimi pia naamini naweza kuitumikia sanaa yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Kuchaguliwa kwa Mwana FA, yani Mwana FA kushiriki katika kama moja ya wajumbe wale watano ambao wamechaguliwa katika Baraza la Sanaa la Taifa, wewe unaichukuliaje na unaona itasaidia nini industry?
Yeah. Naamini sasa hivi tupo kwenye mikono salama zaidi kwa sababu Mwana FA kawaida ni msanii, ni kati ya wasanii ambao pia huwa wanajitoa sana kwenye vitu vingi hususan vya kijamii na vya kisanaa kiujumla. Kwa hiyo anapopata nafasi kama ile na kwa taaluma yake, muda ambao amekuwepo kwenye game, elimu yake na hata uwezo wake wa kufikiria. Mwana FA ni kati ya watu ambao naamini akili zao zina nguvu sana, kwa hiyo anaweza kututumikia na atatuwakilisha vyema, naamini kwenye
Oh yeah. Mwana FA amekuwa na mchango gani kwako ukiachana na ile kwamba Mwana FA umefanya naye collab? Hiyo ni moja kati ya ndoto tunaweza tukasema imekuja kutokea. Lakini kuna hii picha ambayo ulikuwa umepiga na Mwana FA na ukawa umeandika maybe your brothers ain't even men who grew up in the same household as you, but incredible friends you met later in life who have always been there for you, reliable and trustworthy in all circumstances. Kama umemtag Mwana FA. Ina maneno fulani hivi ya Kiingereza, lakini nitachukua tu machache kwamba wakati mwingine sio wale kaka zako ambao umekuwa nao katika nyumba moja ndo ambao wanaweza kaja wakakusaidia na vitu vya namna hiyo. Kuna watu wanaweza wakatokea baadaye katika maisha yako na wakaja kufanyia vitu ambavyo vya kipekee sana. Ni upekee gani huo ambao uliamua kuja na hii caption afu picha yuko Mwana FA?
Mwana FA ana mchango mkubwa kwenye muziki wangu toka naanza, kwa sababu ndo msanii wa kwanza mimi kumsikilizisha nyimbo za kwanza kwanza. So alinikutanisha na watu muhimu kwenye tasnia ambao waliweza kunisupport mpaka kufikia hapa nilipo. Lakini pia alikuwa anafuatilia mwendelezo wa game yangu kwa ukaribu na kunielekeza. So sometimes kuna muda napitia vitu vigumu sana kwenye hii kazi yangu ambayo nafanya, lakini kati ya watu ambao wananipaga moyo ni yeye. Na hata kipindi ambacho niko chuoni, yeye ni kati ya watu ambao walikuwa wananisupport sana kwenye swala la kusoma na nini, ananipigia kwa sababu yule ananiitaga tu Limo, hiyo ni surname yangu.
Yeah.
So hivyo, bwana Limo vipi? Chuo vipi? Hivi na hivi. So mpaka kesho nikiwa na baadhi ya vitu nahitaji. Yaani Mwana FA ana mchango ambao siwezi kuelezea, lakini ana mchango mkubwa sana na nitaendelea kumheshimu kwa sababu unatakiwa umpe mtu sifa akiwa hai, mpe mtu maua kipindi akiwa hai anaweza kuyanusa. So FA namheshimu sana kwenye sanaa yangu. Amekuwa mfano mzuri kwangu, lakini kwa moja kwa moja pia kwenye maisha ya kawaida ana mchango mkubwa sana sana.
Kizazi sana. Again, kuna hii post yako ya Agosti 14 ilikuwa umeiandika na ikasema safari ni ndefu sana, vikwazo na vishawishi ni vingi sana, kuna muda inakatisha tamaa, kuna muda navunjika moyo, lakini naamini vitu vyote ni temporary, hata maisha yenyewe ni temporary.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hakuna kurudi nyuma, na uzuri adui ukimjua usisubiri akufanyaje akumalize.
Kudhuru.
Yeah. Hii caption ilikuja na nini? Jana tulikuwa na Lady Jaydee hapa akawa anazungumza kwenye industry kuna vita, watu wanakwamishana, mtu akishajua huyu ana uwezo inabidi mwingine time kwa mbele.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia hapa safari ni ndefu, vikwazo ni vingi, kuna muda unakata tamaa kabisa.
Yeah.
Ndio haya haya ambayo tunayasikia hapo kwenye industry ya muziki ndio inakatisha tamaa to that extent.
Unajua changamoto ni nyingi kwenye tasnia na kwenye maisha kwa ujumla. Kila mtu anapitia changamoto za aina yake, lakini kwa kiasi kubwa changamoto zimekuwa zikifanana kwa sababu tunatumikia sanaa aina moja kwenye taifa moja, so zinafanana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio hiko nilichokuwa nazungumzia, lakini kitu kizuri ni kwamba vitu vyote duniani ni temporary.
Oh yeah.
Ni neno pekee ndio litadumu milele kwa sisi tunavyoamini, lakini mambo yote yatapita.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sometimes inabidi tu uchukulie hivyo yani.
Sawa. Kizazi au sio? Whozu, kuna ile kolabo yako na msanii wa Nigeria, na moja kati ya penyezo penyezo ambazo zimeonekana, Young Lunya kutoka OMG anaijua hiyo kolabo ni nani ambaye huyo msanii wa Nigeria, na alimtaja na nataka kuconfirm kutoka kwako, ambayo of course Estokiza amehusika kwenye production. Lunya alisema ni Chidinma. Yeah, lini inatoka hiyo kama kweli ni Chidinma?
Eh bana, hebu ngoja kwanza nisimame.
Wewe Lunya.
Unajua wewe umekaa muda mrefu, unajua maswali magumu. Ngoja mimi nisimame kidogo.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo collabo eti collabo. Collabo ya Chidinma.
Collab na Chidinma.
Tuseme kuna collabo kweli ya
Endelea.
Mzuka mzee.
Mzuka
Collabo ya Chidinma, kuna collabo kule Nigeria ambayo amenikutanisha producer Keys Zombie, lakini sio Chidinma.
Zombie.
Na ndio maana unaona hata Lunya, Young Lunya alivyojibu pale alicheka. Yaani aliandika afu akaja akacheka.
Sababu
Yaani aliandika afu mbele yake akacheka. It means kwamba alikuwa ananitania. Anaijua lakini ananitania.
So ni nani huyo msanii wa Nigeria?
Surprise!
Surprise studio.
Inatoka lini? Surprise imeshakuwa nyingi sana.
Mimi tunatoa magoma kila siku. Au tutoe nyingine nini kesho?
Kesho tena tukapumua.
Tuwape flash hapa tutoe nini?
Alafu pia mlisema kwamba video ya ngoma gani?
Sawa,
Hii hapa
Kwa
kwa leo.
hii kwa leo ikifikisha views milioni 1, sasa hivi ina views kama 165,000
leo
Yeah.
na iko namba 20 on trending.
19. 19 mpaka sasa hivi imerudi 20.
Imerudi 20.
Jamani, tunarudi nyuma jamani kweli.
Chezea chezea vidude kidogo.
Baada ya kwenda mbele. Kuna nini wa Tanzania?
Na haijafika hiyo. Na mmesema ikitoka mtafyatua tena nyingine. Kwa hiyo hii ni project rasmi ya BILL NASS na Whozu, let's say labda album ya pamoja au mikono ya pamoja au ni nini, kwa sababu mli promise ikifika views milioni 1 kuna ngoma tena nyingine. Na hapa sasa hivi umesema mnaweza mkaangusha tena nyingine.
Sisi tunafumua tu. Tuna demo, tunaweza tukakesha usiku mzima tunasikiza demo zetu. Kwa sababu muda mwingi tunakutana na mwanangu mwenyewe, mdogo wangu exactly.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo na Whozu ni mtekelezaji. Yaani kwa mfano nyimbo kama kwa leo tumerekodi dakika kama 20 tu I think.
Mtekelezaji sana.
Ni mtekelezaji. Kwa hiyo ndio maana tunarekodi mangoma mengi kwa sababu mimi napenda tu kazi ifanyike ipasavyo, tujitoe sawa sawa. Tumekuwa tunapata support pia mabrother zetu, mabrother zake Whozu, mabrother zangu. Yaani inakuwa kazi kazi kweli kweli.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Whozu umekuwa na kama kautaratibu sasa niseme sijui. Kwa sababu uliachia Tunavesha, tukianzia hapo kwenye Tunavesha.
Twende.
Tunavesha ilikuja ikaja na video. Ikaja baadaye Kombora ikaminyiwa, haikuja na video.
Haikuwa na video.
Baadaye ikaja Gonga, ikaja na video. Ikaja Nibadilishe, ikaja bila video.
Noma hiyo mpangilio.
Imekuja Imedondoka Mbini, si uendi mbinguni, ikaja na video, hii ikaanua kwa kila
Na video.
Ikaja kwa mrombo ina video.
kitu. Yeah, imekuja imekuja kwa Mrombo haijaja na video, imekuja kwa leo na video.
Haina video.
Ni ka utaratibu ambako umejiwekea, unakuwa unapima upepo wa ngoma inaenda vipi, na ndio maana unakuwa unaachia video. Ukiona hii bwana upepo wake unaminyia.
Hakuna kupima hapo mrembo. Yaani hapo ni desturi yangu ndio ilivyo yani. Yani hata inakuja ni sasa tumetoa na video kwani?
Hii ina video inafuata haina video.
Inayofuata yeye inakuwa ina video.
Haina video. Yeah.
Yaani ni kama staili fulani hivi. Sasa unapimaje upepo wa muziki kati nyimbo ni kali?
Tunafumua tu. Yeah.
Hiyo nyimbo mimi nakumbuka kuna nyimbo yangu ya Mbinguni nilimpelekea Joh Makini. Ndio na Joh Makini nikamwambia brother, bana hiyo mimi nina ngoma nataka nitoe bana. Sikiliza basi na demo hiyo. Hakusikiliza, aliniambia wewe unaisikiaje hiyo nyimbo? Nikamwambia mimi naona kali.
Basi kali wewe toa tu. Kwa hiyo nyimbo tangu siku hiyo yani alivyoniambiaga hivyo, si yani mimi naaminiki ninachokifanya.
Haina haja ya kuipimia. Yeah.
Na okay.
Muulize hata BILL NASS kwa leo. Tumeamini ngoma kali tutoe.
Kali tumetoa tu.
Na okay.
Na tulitoa tulirekodi siku moja tu. Nikamwambia BILL NASS nyimbo turekodi tu leo bana, hii mchezo uishe leo. Kwa hiyo idea ilianzia kwenye gari.
Leo.
Nikamwambia nimepaki sema nimepaki naosha gari bana. Ilianzia kwenye gari tumekutana bana hii tumalize leo tu.
Kwa leo tumalize leo.
Ah bana tukaenda.
Kwa leo.
Yeah.
Yani kwa leo, yani kama ni kurekodi tumalize kwa leo. Kwa hiyo idea ikaanzia hapo yani. Kwenda studio na nini tukaweka kwenye mapenzi sasa.
Unabiti sana. Na okay. Mimi Mars sasa ilikuwaje mpaka akakukataa mwanangu?
Mimi Mars na matatizo yake na sasa nikataja mimi.
Mm.
Macheni yote haya miwani.
Umezungumza mwenyewe kwenye kwa Rombo kwamba
Ana bichwa kubwa sana.
Eti bwana Tambwe.
amemkataa. Mm.
Unanionaje yani?
Tambo
Bichwa kubwa.
Sasa hilo swali mimi siwezi kuongea
anakuonyaje vipi yani? Hawezi akakujibu.
Sasa mimi huwezi ukaongea na relate na wewe.
wewe
Hata kama huwezi kuongea nataka unabidi uniangalie kwanza.
Huyu mrembo ndo angalie kwa sababu huyu ndo kidogo
Wewe.
Mimi unafikiri uwezo kwani
Mimi siwezi kuongea on behalf of wanawake.
kwa kawaida unafikiri mimi naweza nikasemaje labda kwa mfano kwako naweza nikasemaje?
Kwa niaba ya wanawake siwezi kuongea.
Unajua kwa nini hasa kwa nini
Mimi nimekuuliza kwa nini amekukataa mimi, yani imekuwaje?
yeye alisemaje kwanza?
Alisemaje nikuulize kwamba umemwimba kwa Rombo kwamba amekukataa, yani mpaka umeleta hisia zako kwenye ngoma na maana da ilikuuma.
Achezea bahati sana. Amchezea bahati.
Wewe.
Unanionaje mzee Whozu underscore aka Dingo?
Mm.
Atakuja kukubali mimi naweza nikamkazia yule.
Ila ni kweli ulisha tema madini kwa mimi.
Siko nataka kubali.
Kama kawaida.
Ah.
Kwani yeye nani mzee?
Na akakupiga chini.
Unakupa jina lile au Mde Music unatema tu yai bila kupenda.
Eh.
Akikataa si basi. Kama akakataa, si unaona alivyokataa. Kwani nimepungukiwa kitu?
Ukapita nayo.
Nimekonda.
Mm. Ah, mimi najua sasa kama umekonda.
Unaona nimekula magoldi hapa manini mavitu.
Labda ulikuja, labda ulishakonda huko nyuma.
Amekataa hapo. Mimi nikapiga hapa, nikamia hapa, nikatulia. Sasa nimepungukiwa kitu yote? Hamna kitu yote yani, alafu niko fresh na bonga na Tambwe nini.
Kwa leo.
Baada ya mimi kuna,
Usiogope mtu ukimpenda mwambie.
au sio? I
Mm.
Sasa hivi atamtafuta.
like that. So powerful. Kuwa na confidence.
Wewe utakutana naye siku kwanza studio umechakachaka naye wala kama kuna unampenda wewe mwambie tu. Akisema mimi sikupendi mwambie baridi.
Kwa hiyo cheki cheki na Mimi Mars studio.
Tumeanzia kukutana huko studio Switch. Studio tunakuja anakuja ana record na kina Lunya anamchekea chekea. Basi.
Mm.
Mazoea akaanzia hapo, mimi nikarusha yai. So yai kamba.
Likapanguliwa.
Kamba iko na duara, baadaye kuingia shingoni katoka
Nikataiti bega.
ikapanguliwa na fresh tukikutana tunabonga tu kama.
Kizazi au sio?
Kizazi.
Haina noma. BILL NASS, kuna ile siku ambayo ulikuwa umepost matokeo ya kwenda kupima virusi vya ukimwi na ulikuwa umeonyesha ni jinsi gani ambavyo uko smart kichwani, labda ulitaka kuinspire vijana, ulikuwa na courage, na nyuma kipindi fulani watu walikuwa wanaogopa ushujaa kama huo kwenda kufanya, lakini wewe ulifanya na wengine wakaenda mbali sana pale walipoona labda matokeo kwa sababu yako negative, ndio maana mwana ameamua kushare.
Yeah. Yeah. Yeah man. Yeah man. Yeah. Yeah man.
Hiyo courage ilikuja vipi? Wazo lilikuja vipi mpaka ukaamua kwenda kupima?
Mimi na utaratibu wangu waga nachikigi afya kwa sababu kazi yangu nayotumikia inataka niwe health yani 100% fit, kwa sababu no matter na pesa kiasi gani na nini, lakini mziki unahitaji mtu uwe sawa kiakili, kiafya. So nikiwa na nafasi mara nyingi waga naenda kucheki afya. Lakini HIV nilikuwa nairukaga rukaga. Yani napiga full blood picture, nacheki sukari, nacheki vitu vingine.
Kutokana na kazi yako ulivyosema.
Mm.
Yeah. So nikaona kila siku kwa nini na
Mkubwa anashikilia pointi
yeah. Kwa nini nazo nini details za hospitali, sababu mara nyingi nafanya kutokana na kazi yangu ya muziki.
kutokana na kazi yako.
Mara nyingi nafanya check up sanitize na kuna hospitali moja iko Dar Estate.
Naweza kaa kapita pita na wengi.
Hiyo ya kupita wengi hamna.
Kutokana na kazi though.
Kutokana na kazi yangu lazima nicheki sukari nini. Unajua ni vyema kujijua uko vipi, healthy, stable or unstable, uanze kujitibu mapema. So
Basi naomba utupostie na ya cheti cha sukari.
vyote viko sawa na vitu vyote.
Yaani sasa ndio utupostie mkubwa.
Lakini watu wengi unajua kwa nini nilipost HIV? Kwa sababu watu wengi tunaogopa kupima HIV.
HIV.
Ya, kwa hiyo lazima ni encourage watu wengi ambao, kwa sababu kama mimi nilikuwa naogopaga. Na kuna nani mwaka jana tu nilicheki, lakini nikawa bado nina uoga.
Oh yeah?
Umeona? Kwa hiyo nilivyocheki vitu vingine, kwa sababu nikakaa tu nika Google, unajua mimi napenda sana kusoma, nikasoma dalili za HIV, kwa nini hivi?
Ulikuwa unazo zinaanza kutokea tokea dalili.
Si lazima kabla ya kwenda kucheki kwa mara nyingine tena nione kuna lolote kwanza.
Mm.
Kuna
Sio swala
Kama zipo.
lolote.
dogo. Nikaangalia vitu vyote, nikashawishika Nikagundua hata kama nikienda nikakuta nao, kuna namna nyingine inaweza kawa Mwenyezi Mungu ameamua kuwa mfano kwa watu wengine, kwa sababu vitu vyote vinavyotokea duniani vinapangwa na Mungu.
Yeah.
Kuathirika sio mwisho wa maisha.
Oh my.
Kwa hiyo mimi toka naenda hospitali asubuhi, kwa sababu nilienda asubuhi, nikaanza nikuta mazuri mabaya, kwa sababu ni private, lakini majibu yako bwana yakiwa mabaya yakiwa mazuri watu watajua tu namna utakavyotoka tu.
Yeah. Hakuna siri eh?
Huyu daktari kwa kweli.
Eti utakavyotoka tu.
Unajua utakavyotoka tu watajua.
Mimi nakazia cha sukari.
Okay. Whozu wewe vipi?
Unaona?
Mwanao kishaenda.
Kwa
Ulikuwa unamaliza point ulisema kwa hiyo?
Kama
nikaenda pale nikafuata taratibu na nini, nikapewa majibu yangu. Nilipopewa majibu yangu nikamwambia mimi nataka printiwe, unaona, na hivyo niweze kuwa inspire watu wengine, kwa sababu tutakiwa tujue afya zetu.
Sawa. Ndio swali langu lilikuwa nakuja, Whozu umekuwa inspired na wewe umeenda kupima hujatuonesha majibu?
kwa jinsi ninavyomjua Nenga.
Nimemwekea milioni 3 akipima
Yaani kama yeye ni mzima, mimi mwenyewe mzima. Hamna haja ya kupima mimi.
Ameweka milioni 3 lakini.
Yaani huyu si mzima kutokana na kazi yetu.
akapime.
Mimi mwenyewe mzima baba.
Eti kutoka na kazi yetu.
Yaani mimi mwenyewe sina shaka, sina
I like that.
Kaka, majibu ya ukimwi hayapimwi kupitia mtu.
shaka. Wewe bana wewe ni
Yaani sasa kwani
Ndugu yangu.
Nenga.
vipimo vya Bill Nenga vinaingaje kwako Whozu? Vipimo vya Bill NASS vinaingaje kwako?
Niamini mimi nacho hivi unaona nilivyokuwa na confidence. Au mpaka nivue miwani. Yaani kama huyu mzima, mimi mwenyewe mzima.
Kutokana na
Kazi yetu. Haina haja kupima pima, kwani twende. Chukua mfano kutoka kwa mwanao.
No.
Yaani kama mzima mimi mwenyewe, yani mimi si, yani sina shaka.
Nenga, vitu gani ambavyo vimesalia labda kwenye muziki wako ambavyo vikikamilishwa hivyo Nenga anaingia kwenye uchungaji?
Vitu ambavyo nikivitimiza, naweza kuokoka moja kwa moja na kumtumikia Mungu. Sio lazima niwe sana mchungaji, lakini natamani pia kufanya kazi kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. So kazi yetu kubwa ni kusifu na kutangaza neno lake pia na kufanya yale mema ambayo manabii na mitume walikuja duniani kuyatangaza, tufuate vitu hivyo. Kwa hiyo naendelea kusoma, nasoma Biblia, nasoma pia na upande wa pili, kwa sababu nimekuwa Mkristo kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo.
Kwenye dini.
Lakini sasa niko na akili ya kupembua. Kwa hiyo imani yangu ni ya Kikristo na naamini katika Mwenyezi Mungu, naamini katika Yesu, lakini pia natamani kusoma Uislamu na vitu vingine, kwa sababu wote tunaamini Mungu mmoja, na makatazo makali kabisa ya Kiislamu na makatazo yote ya dini yanafanana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa yani siku yoyote. Sijipi limitation ya time kwa sababu you never know, unaweza leo upo kesho haupo, tuna muda mchache sana duniani. Lakini naendelea kusoma. Kuna sehemu fulani ikifika basi nitawaachia sanaa yenu. Tafanya kama ni kwa upande mwingine labda kuimba, kusifu.
Kitu ambacho Whozu kimemshinda kuwa
Kwenye
Huyu bado yupo sana.
padri. Nasema hawezi.
mimi nilikuwa nataka niwe, mimi kwa niwe padri.
Si ushashindwa tayari.
Sasa the way nilivyokuwa nakuwa mkubwa wito kaona.
Yashafeli.
Sawa. Bill NASS, nadhani mimi nimenotice kitu kwamba the way ambavyo nakusikiliza toka mara ya kwanza unakuja kwenye game bado una offer ule mtaa, yani una rep the street, unawakilisha mtaa.
Yeah. Yeah.
Lakini katika kwa leo kuna hiyo kama transformation kidogo ya Bill NASS, kama sio mikato ile. Inawezekana kufanya kazi na Whozu, kuna vitu vimebadilika na ni kitu kizuri though kubadilika, kupiga hatua. Na mnaonekana kama mna chemistry ya kizazi sana. Hii itakuja labda kutengeneza kama nilivyosema mwanzo album ya pamoja, kundi au project ya pamoja. Unakumbuka mtu kama Jay-Z na Kanye West walifanya ile Watch the Throne na inabakia kuwa na historia kubwa sana. AY na FA pia nadhani walifanya ile project yao pamoja, something like that, yeah.
Sisi tunafanya tu mood zinavyokuwa na nini. Sasa hivi ni muda wa kuachia mziki mwingi, umeelewa? Na hiyo transformation hiyo ya kufanya hivyo, usimpe bichwa kwamba eti ilitoka kwake. Hiyo ilikuwa vita mzee.
Yeah.
Kimeenda huko kuandika nje. Si wajua vijana wanataka kukalisha.
Uh-huh.
Nikasema sasa nataka piga deki kile kile kisim. Aga kani aga kani pale mzizi.
Sasa niandika pale ungeweza ukapaniki. Ndio maana nikaamua kutoka.
Umeona? Kwa hiyo nikaona kabisa hapa nikileta mambo ya chafupozi na nini, hawa vijana hawa wanajua kabisa wanatakaga na wenyewe wapige kio.
Bana, kwani vibaya kutoka kuandika nje?
Sema akajificha kabisa yani.
Yeah.
Aliporudi akakuta mtu mzima pale, nimemalizana.
Si ndio unyama?
Akasema, oh, mistari yangu michache naongeza, aka vipi nyimbo siitaki, nyimbo ni ya kwako, umenishirikisha, au nipe hiyo ya kwangu nimekushirikisha, au futa.
Hasira hizo.
Nikamwambia stukizi, Whozu tena ananisusia mimi nyimbo, nitapita nayo. Basi baadaye mwenyewe akajirudi akasema bana kaka basi itoe.
Umeona hasira zilivyokuwa noma hizo?
Tukatoa.
Bwana
Anyways, Quick one, tuliona kuna ile picha ambayo ulikuwa huko studio na Godzilla, and by the way alikuja hapa kwenye the playlist, na moja kati ya swali ambalo nilimuuliza katika albamu yake hiyo, tutegemee wasanii gani ambao wanaweza kawa featured wakashirikishwa, yeye akakutaja wewe, na baada ya muda tukaona kweli umeenda studio. Ndio ile ngoma ambayo ilikuwa kai promise hapa, na katikati ilionekana kama signal ziko sawa, wewe na Zizi vitu viko cool kabisa.
Yeah. Kujua mziki homie, that's not enough. Ukishindwa shuka matawi ya juu, ukiweza matawi ya juu, ukishuka omba upigwe tough, au sio? Zila ni moja ya watu ambao wanapenda wanachokifanya na yeye anapenda anachokifanya. So watu tu walikuwa wanatengeneza kama Bill Nass na Zila na nini, lakini tumefanya kitu na muda wowote unaweza ukasikia lolote, kwa sababu ni kwenye albamu yake ya Mahesabu ya Mungu ambayo ni 555. So na ni albamu kali, mangoma aloko humo ni mangoma makali, so endelea kufanya kitu kizuri Zizi, mimi napenda unachokifanya.
Oh yeah. Au sio?
Yeah man.
Kizazi sana. It's about time tuende tukasikilize ngoma. So fanyeni kama mna bless, kama mna chochote mtaka kushare kwa fans.
Sasa Watanzania, hili ndio lile goma ambalo nimemkalisha Whozu, nimemgaragaza kabisa.
Nalipo trending.
Nalipo trending namba 20. Jamani, lipandisheni pandisheni basi. Mbona ngoma kali, video kali, wasanii wakali, mashairi makali. Hebu fanya mpango, kama uko karibu na simu yako, ingia YouTube pale, andika Bill Nass X Whozu, wimbo unaitwa Kwa Leo, au nenda kwenye trending pale, itazame namba 20, ama vyovyote, comment, ushauri na nini, kwa sababu najua hapa kwa Liomi kijiji saizi chote tunacho.
Nawaambia nyimbo ni ya kwetu sio ya kwako.
Ni nyimbo yetu, nimesema Bill Nass X Whozu.
Weke wazi kwa sababu ushaniua huku mwanzoni.
Na pale kwenye video pale yule Luka Swahili kaanza kuandika Whozu X Bill Nass.
Oh, verse
Wakati Bill Nass X Whozu.
Was
Sina pango kwa herufi.
kile kile.
Luka.
Kwa sababu ya herufi.
Anazera W.
Kwa sababu ni B. Ndio maana kwenye verse.
alphabetical order.
Ndio maana kwenye nyimbo nimeanza mimi.
Alphabetical order. Hapana.
Akasema nisiongeze verse. Wewe si ndio uoga huo? Eh bana, bibi niongeze verse.
Kaka, nyimbo haitoki mpaka nikaongeze verse.
Inatosha.
Nyimbo ishaisha. Ukaongeze nini Whozu? Amekaa toka akamwambia Whozu panda.
Ninge wewe umepiga verse nyingi.
By the way, mimi nimeverify hii combo yenu ya kizazi sana. I like this one, man.
Yeah.
Mmeleta kitu cha kizazi sana. Mna offer kitu cha kizazi sana kwenye game. We
Yeah,
Kabisa.
need this.
na mimi napenda vitu ambavyo watu hawavitarajii, ambavyo mtu hawezi kuona, Bill Nass amefanya na Whozu.
We need this more. Yeah. I like that.
Hiyo ni kitu kizuri.
Imeweza kuleta anacho offer Bill Nass, anacho offer Whozu
Yeah.
Kwa pamoja.
into one. Ya kizazi sana. Anyways guys, we're signing out. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Nilikuwa na Army Girl, DJ Slash on 1 and 2s.
The Playlist.